Your ladies and gentlemen, Expozinga, yet with another one. Now today, guys, I have good news. But before you get to that good news, we have to listen to someone that is very important and very
Nimekuwa nikipokea so
Ngojea, hata sija kuintroduce someone that is very important and very inspiring to me. And this guy has been doing what I cannot do. Okay, I know I have done a lot of things. Yes, recently we rescued a child. Yes, but kuna kitu yenye huyu msee amedo yenye imenifurahisha, but at the same time ikanikasirisha kwa sababu justice was never served, but he did all he could to actually help. What am I talking about? I'm talking about agents. But before then, let us listen to this guy.
From Kenyans ambao wame yes, kwa wale ambao mnanitizama, nimekuwa nikipokea so many complaints from the residents of Nairobi, from Kenyans ambao wameibiwa na agents. Agents wameibia watu zaidi ya half a billion. Yesterday there's a lady who called me. Aliniambia huyu agent aliibia watu 104 million, akaibia another group 50 million, akaibia another one 6 million. Combined yote pesa wakati walikutana hizo groups walipata is half a billion. Kupelekwa kotini, nothing has happened. The guy is living posh life, living big, na wale ambao maskini walimpea pesa kwa kuahidi kazi ya US, Canada, Germany ambazo hazipo hawajaipata. Wengine wanapelekwa na tourist visa, wakifika majuu wanakuwa deported, haswa countries like Australia, Dubai, wanapelekwa na tourist visa. So I'm appealing to Kenyans. Please be careful. Be careful who you give your money. Most people out there are thieves. Hizi agents mingi ni wezi. Tafadhali, mtu akupromise anakupeleka US, hakuna US. Let me be honest with you. Hakuna USA unapelekwa. Hakuna Netherlands unapelekwa. Hizi kazi kama zingekuwa hata sisi tungekuwa sasa tunafanya kazi USA, UK, Germany and these other countries through these agents. Wanakuita vizuri, wanakuambia tutakucoach vile utaenda kusema kwa interview, tutakupeleka hivi, tutaongea na watu wetu wa majuu, alafu wanakupatia fake employment letter, appointment letter. Watu wametapeliwa. I'm appealing to the Ministry of Labor, National Employment Authority, National Police Service, the Inspector General, tafadhali saidia Wakenya ambao wametapeliwa. People have lost billions of money to the wrong agents. Yaani mtu ukitaka kutengeneza pesa ya haraka Nairobi, ambia watu kuna agency ama employment agency ambao unapeleka watu abroad. Watu wataleta pesa, wataenda wauze biashara yao, wauze mashamba, watakuletea.
Yes, thank you so much, GEORFREY MOSIRIA, for trying and helping a lot of people on this case. Before even GEORFREY MOSIRIA decided to come on media, I have been exposing these people for a very long time. And it is as such losses that actually something came up very beautiful, and I think Kenyans need to know about. Come with me. This is Expozinga, and I think this is the right way you don't lose your money to the so-called agents. Come. So now, hakuna kupoteza pesa tena kwa fake agencies. This is how you do it. You come to your browser, you search something called workabroadhub.tech. Can you see this? Yes, Work Abroad. Okay, that is how it looks like. Workabroadhub.tech. So this first link is what you want to click on, not workabroadhub.com, not this one. Workabroadhub.tech, the first one, you click on it. Okay. Once you click on it, whether you're using your phone or you're using your browser, this is how it looks like. This is the site. So you can check on the phone, this is how it looks like. Okay, that's how it looks like. You can bring it up close and you can bring it as far as this. For this class, allow me to use the PC because it is wide enough for everyone to see, I think, from afar kidogo hivyo, right? Yes. So what is this Work Abroad Hub thing doing? Actually, it is allowing you to try your luck Remember, kujaribu kuapply kazi abroad is trying your luck. It is not anything guaranteed. But that is where mumekuwa mkiibiwa mabilioni ya pesa kama vile Geoffrey Mosiria amesema. Kwa sababu gani? Mnakuwa promised sure bet ya kazi. But that is not the case. Hao watu wakipata, tuseme wakiapply hizi kazi wapate za watu wawili, watatumia hao watu wawili ku advertise every time, promising you that there is a lucrative way of getting to abroad, na hao ndio solution. So this is what you do. For instance, hii workabroadhub.tech inafanya nini? For example, kama kuna agency umepea pesa na huyuko sure kama iko registered hata na serikali, kuja hapa hivi. Tuko na list ya National Employment Authority. Okay? List ya National Employment Authority. Hizi list ya National Employment Authority, wacha nijaribu kuweka hapa pia kwa simu muweze kuona. All of these agencies, they are all what? Okay, mnaweza ona hata kwa simu pia ina load, it is the same thing. All of these agencies, okay, zenye ziko registered na gava, kuna zenye ziko na list yenye iko expired na kuna zenye haziko expired. So first of all, is the agency you are giving money even registered? Hiyo ndio swali ya kwanza unafaa kujiuliza. Ujiulize hivyo. Sawa sawa? Hiyo ndio swali ya kwanza unafaa kujiuliza. So ukija hapa utapata unaweza search hata any agency. For example, agency yenye uko nayo, kuja usearch pale. Ukikosa hii agency hapa kwa hii list, ujue hata kwa National Employment Authority hicho kitu kinajiita agency hakuna, kwa sababu this is the entire list ya National Employment Authority ambayo tumeichukua and it is up to date na inakuonyesha zile ambazo zime expire. Unaweza kujisomea pale, hizo unaona ziko indicated in red. Unaambiwa license expired, do not pay this agency. Kwa hivyo, for example, A and J Global Limited, it has a license that is expired. It means it is no longer performing, it is no longer working. But ukipata hawa watu wanafanya kazi na hii expired license, jua hawa ni watu watakuibia, na ukienda kwa serikali, serikali itakwambia namna gani? Kwamba hawa watu hawafanyi kazi, walifunga, hawakuwahi renew license yao. So wewe ukienda kuwatafuta hata na mapolisi itakuwa ni ngumu sana kuwapata, kwa sababu according to the government data they do not exist. You can see there is A and A, A.F. And R Manpower iko expired. Okay, unaweza kuangalia huku kuna agency zingine utapata ziko na license kama hii ABC, utapata ingine kama ABDU Mwalimu Investment Limited Agency, utapata kuna hii Abigail expired, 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 expired. Ukiangalia in totality expired ndio nyingi sana. Kwa hivyo zimekuwa zikifunction kando na yale matakwa ya serikali, na hawa ndio wanaibia watu hayo mabilioni ya pesa. Unasikia Geoffrey Mosiria akisema. The same applies on your phone, you can check them out, utapata ni wengi sana. Okay, so ukitaka hata wale, yani tuseme tu uko interested na licensed peke yake, you can just come here, click all status, then you click valid only. Ukiclick valid only, you can also do the same on your phone, hamna tofauti kabisa. You can click all status hapa. Okay, all status, alafu sorry, hey, hii phone iko acha nijaribu kuleta karibu. So uta click tu hapa all status, uklik hapa all status, ukitaka valid only una click on valid only, na inakuletea zile valid ambazo license zao zikoje, ziko sawa. Unaelewa? Unaweza kuangalia hapo. Kitu kingine ambacho ni kizuri sana kwa hii site hii, ujue unafanya hivyo for free, eh? Bado hujalipishwa pesa yote hapa, unaweza kufanya hivyo for free. Then kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kwa mfano, uko na CV, ATS CV yako. Hichi ni kitu kingine watu wanaibiwa sana. Uko na ATS CV. So hapa bado kwa hii system kuna kitu inaitwa ATS CV checker. Ukiclick on it, ATS CV checker, okay, inakufungulia hapa, inakuambia drop your CV here or click to browse. So you just click hapo, then utaenda kwa kompyuta yako, na kama uko kwa simu utafanya tu pia vile vile, utaenda tu hapa chini uscroll. Wacha turudi nyuma hapa, tulikuwa kwa agency, wacha turudi nyuma. Sasa ukiwa hapa utakuja tu uangalie kitu inaitwa ATS CV checker kama hiyo, utaclick hapo then itakufungulia. Okay, just click here, itakufungulia hapo. So for example, mimi niko na CV hapa ambayo nataka kuiupload, niangalie kama hii CV yangu it is ATS. So nita click that just on that CV and then nita upload, then nita click check my CV. Yangu sasa ilikuwa kwa Kwa nini? Unaona, wacha iload kidogo. So ita load ikuangalie CV yako kama ni ATS, okay? So unapata kama hii CV, hii ni CV mbaya sana. Unaambiwa business registration certificate, unaambiwa weak insignificant improvements needed. Kama that is your CV is bad, okay? Unaambiwa tu hapo live live, hakuna mtu kukudanganya. Sasa tuseme for example uko na CV nyingine, si CV nzuri. Seme kama hii sasa ya Shiundu niliangalia. Tena una click tu hapo check. Uzuri hapa hii site haikudanganyi. This is AI enabled, eh? So inakuangalilia ATS CV yako. So unaona huyu ameambiwa nini? ATS compatibility is 75% good. So you can use that CV to apply for job or whatever you are intending to do. You get? So hapo hivyo uko sorted. Again, a free tool that is offered to you to use before ibiwe. Then for example, kuna job offer umeletewa ama zile employment zenye Geoffrey Mosiria anasema employment letters. Unakuja unazi-upload hapa, una scan. Ukiskaniwa kuna vitu ambazo AI inajua kwa any serious job ambazo zinatoka US, zinatoka Canada, zinatoka wapi, itakuskania ikwambia kama hii job ni valid ama ni fake ama ni real. Itakwambia tu hapo hapo, hautapoteza muda, you just check scam. Sawa sawa. Yes. Another free tool that you will also enjoy is a bulky agency verification. So ukikuja hapa tuseme uko na agency tatu unataka kuangalia zenye watu wamekwambia, you just come here and then you do what? You enter their registration numbers. Uki enter their registration number, you can enter up to 3, then you click verify. Itakuangalia kwa system ya serikali kama hizo agencies in exist, utapata zote, umeambiwa these agencies are in existence. Kama hazi exist, unaambiwa nini? We wachana na hizo agency, they are not even registered, leave alone having expired license. Unaona? So that is another thing you can do. Then unaweza angalia pia visa sponsorship jobs ziko wapi, hapo tutakuwa nakuja baadaye. Then AI auto apply, then hiyo itakuja baadaye pia. Also this AI job application assistant tutakuja baadaye. Alafu kitu kingine unaweza kumfahamisha mtu ambaye anataka kwenda kuangalia hizo jobs, akikuja unaweza patiwa referral pesa ngapi? Utapatiwa 450 kama huyu mtu atalipia site kufanya nini? Kwenda kwa apply jobs. So hizi jobs nawaambia ni gani hizi? Turudi hapa sasa kwa visa sponsored jobs, okay? So ukiclick hapo on visa sponsored jobs, it will load the same thing, it will happen to your phone. So I think tunaweza weka simu kando, but it is working the same way. For those who will be using their phones, it is working the same way. So we can climb to visa sponsored jobs as well. It will load like that, okay? Then you will just have to scroll down. Then you will see all the visa sponsored jobs, which I advise people to look for visa sponsored jobs instead of what? Instead of just jobs, and then you'll have to pay for your visa and all of that things. So unaona hapo umeandikiwa upgrade to apply for these jobs, unlock access. Sasa umeandikiwa hapo. So you can browse all 39 listings, but apply requires a basic or pro plan. Sasa so hapo tutakuwa naongelea pro plan baadaye, but utapata hizi kazi za visa sponsorship jobs. Yes, kuna sites na ambazo mmekuwa mkifichwa. Now you can access all those jobs, hata kama ni United Kingdom, una click hapo unaambiwa ndio hizi jobs za United Kingdom. The same applies kwa simu, unaweza specify unataka kwenda wapi. Sasa tuseme kama hapo umesema unataka kwenda, tuseme umesema unataka Canada. Let me just try to zoom in so that unaweza ona. Kama unataka Canada, you just click there, you say Canada. Kama kuna job zozote kwa sites utazipata, ndio hizo job zote za Canada and they are fully visa sponsored, unalistiwa hapo and there are a lot of them, okay? Yes, so you can unlock that thing. Nitakuwa nakuonyesha una unlock aje and how much are they charging you. Is it free or do they charge? So it is up to you for you to decide before ukaibiwa na agency. That is also some of the things you can view hata kama huja sign in. Remember, huja sign in, okay? This is all on this can I call it front page? So you can check also ATS CV kama unataka kudownload uangalie, but ukitaka kuona all free tools, you can just click here and see all the free tools that are being offered you can use to see or to before you apply for any business. So for instance, mimi nita log in. Okay, already I have logged in, so I can't show you my password. Mtangoja kidogo. Okay, now I have put in my password, so it loads. Then this is where it brings you to the landing page. So for now you can see like there are 4 people who are actually using at the moment, but the site has 193 people who have Total members who have already registered and probably are using the site. So hii watu wanne ndio wana browse, you can see that number 4 there. Now, when you come down here, utaona hizi countries, all these countries, okay? So these are the countries you can apply for jobs. You go to those, you come here, these are what we call portals. And this is the same things agents wamekuwa wakitumia, zinaitwa portals. But the only problem is out there, portals mingi ni fake sana, ni Wakenya wametengeleza na mascammers. So you click on that portal, unapata hauyuko kwa the real site, unaibiwa tena. And that is what has been hidden. So for us, we went even further to talk to the Canadian embassy, to talk to the US embassy, to talk to the Saudi Arabia, Europe. Hawa tu tumeongea na wao, and after doing this research, that is when this thing was born. So you can apply for these jobs, okay? You can apply for these jobs. Then another thing, you can apply for jobs. Either you are interested in Europe, you come and click here, or you are interested in Qatar or Germany or whatever. You can apply for those jobs. Also, this is another thing, another point of interest, okay? So these are the number of countries. For example, if you're going in Europe, you'll find that there are 7 countries that you can apply where? In Europe. Europe ni hapa hivi, unaona hii? This one. Yes, you can apply for those for within that country, okay? Another thing that you can get here, for example, you're interested in applying, you will just go directly and do what? And apply. So for instance, say I am interested in applying in twende wapi? Tuseme mtu anatafuta kazi ya Saudi Arabia, sawa? Tuseme mtu anatafuta kazi ya Saudi Arabia. So nita click to on Saudi Arabia. Where is Saudi Arabia? Saudi Arabia. Then hapa kuna disclaimer where before apply kazi unafaa kujua 1 2 3 nini nini. So for me, hapa before you apply, this is what you need to read. Unaweza read hizo vitu, but nitaenda tu ku apply platforms, nitaambiwa ndio hizi the real platforms, and then boom, I'll click on any za kwenda Saudi Arabia. So Saudi Arabia nisha click hapo, naambiwa welcome back Anthony. So tuseme nataka remote jobs, okay? Tuseme nataka remote jobs. Naweza andika hapo maybe remote work from home. Sawa, sitaki kwenda Saudi Arabia lakini nataka kufanya kazi nikiwa hapa. So how about Dubai? So I can just click maybe Dubai. So nitaangalia nitapata kuna jobs zenye naweza fanya: smart contract auditor, sales executive, marketing and business persons. Unaweza ona hizo jobs zote ziko enlisted. Na all of these you can work ukiwa wapi? Ukiwa bado Kenya. You get? That is how you can get those jobs. That is one way. And I can go back and to any country that I want. Iko hapa hivi. Unaona hapa pameandikwa job destinations. Yes, you can check there and you can view all the countries and you can choose the country you want. Kama ni driver ama ni nini, any job yenye unataka you can apply directly. Okay? Yes, you can do that. For example, wewe hata si eti ni kazi unataka majuu. Wewe how will I put this? Wewe unataka tu ku work on your CV. So kama unataka ku work on your CV, unateremka hivi chini. Unaona? Unaangalia hapa CV services ni gani zinaenda aje. So ukiclick hapo on CV services, okay, you just scroll chini. Unaangaliwa hapa hivi. So kuangalia CV yako, CV kama venye tumecheck pale tukaona kuna yenye iko 75% good na kuna yenye iko 10% si fiti. So unaweza angalia hapo. Ukitaka hiyo CV yako ya 10% ikuwe fixed, it is only 99 bob. Sawa sawa. Kama unataka cover letter writing from afresh, it's only 149 bob. Kama unataka CV optimization, hiyo mnaitishwa 1500 or 2000, alafu mtu anakosa kudeliver, it is 4000, 499 pole. You just click start for example. Sawa sawa. And then you will upload your bad CV hapa hivi. Once you upload it, utaichukua tu for example from this tuseme tu business registration name blah blah blah. You open it. The moment you open it, you describe a little bit of unataka ifanyiwe nini, and then you just go ahead and anything special if you want it to be added, then you go ahead and do the payment. The moment you do the payment, itakuletea kwa M-Pesa yako. Sawa, STK push itakuja kwambie haya, lipia hiyo CV. Ukishalipia, nini happens? Immediately in 3 seconds you have your CV and now you can go and apply for job. And that applies to any other country specific. Say you want to apply to Canada and you don't know how to do it, the same thing, you can apply it here. You want visa guidance session, you can pay 3,000, hiyo vitu mnaambiwa 15,000 or what, and then you go through. And most of these things you are doing it on your phone. That is the beauty, okay? You are doing it on your phone, all of these things. Okay? 8 years plus cover letter. Again hapo chini unaona ni 799. Things zenye mnaitishwa 3,000, 4,000, all of them. Then motivation letter, Writing and stuff. Also, utaipata at Okay, so if you want a cover letter, if you want a motivational letter, especially if you're applying for a student, then you can get all of these. We have all these services here that you can check which one interests you. You pay for it, that little money, and then you do what? You're good to go. You apply for these jobs and you wait. Now, here is the kicker. Nisikudanganye ati hii site ni bure, nilikwambia ni bure, and then ukakuja ukapata nalipishwa. Now, this is the reality. Instead of kulipishwa hiyo 50,000 hiyo sijui nasikia imepoteza half a billion to do what? On this site, you will only be required to pay what? 4,500 to apply those jobs directly by yourself. And again, utakuwa unaenda kwa nini? Utakuwa unaenda kwa, let me say it, utakuwa unaenda kwa, utaongea na nini mwenyewe? Utaongea na your bosses will send email directly to your email and they will tell you kama wamekukubali ama hawajakukubali. So Wakenya, now you know you can apply for jobs abroad without the intervention of these people who have been stealing money from you. It is up to you and to make that decision to reach on the site, be able to apply for jobs at your comfort. Hakuna mtu anakuitisha ati oh, uko na mapassport, sijui uko na good conduct, uko na nini. The moment you may apply for job, that is the time. That is the time. Unafanya nini? That is the time you know that I need this documentation and this, this, this. And you can also read the requirements imeandikwa hapo pole pole. This is what is needed kwenda hii kazi. This is what is needed kwenda this country. So before you lose your money to an agent who is promising you guaranteed jobs, and then only later for you to regret and start looking for Mosiria, at least you know now there is a place where you can now do it savingly. And then another thing is any amount you are spending on this site, you can see your account umespend ngapi. By the way, the 4,500 ni ya nini? It is our consultation fee. You can come and see here. Okay, let me show you for example, okay? This is for those who are so utaangalia hapa utaona kuambia official disclaimer, please read, okay? Work Abroad Hub is not a recruitment agency. We do not charge for job placements, visas, or interviews. Your 4,500 Kenya shillings consultation fee covers personalized guidance, access to our verified portal database, and national employment verification tools. All job applications are made directly by you on your official employer site. Umeelewa? In short, hizo kazi zenye mmekuwa mkiitishwa to 50,000, 500,000 kuapply, it's free. Yes. And also the agents. Najua agency labda kwa akili yako sahii unafikiria we have come to destroy jobs za ma agents. No, we have not come to do that. Are you an agency that actually believe you are a legit agency with a valid license with NEA, not with us? This is again your location. And you have a valid license, this is where you are needed. So you will just scroll down, eh? Unaona hapa pale watu wana login. Hapo utakuja kwa verify NEA licensed agencies utazipata hapo, but hapa chini unaulizwa, are you a licensed recruitment agency? Claim your verified national employment profile, boost your visibility to thousands of job seekers, and access premium tools to grow your agency with Work Abroad Hub. So if you are an agency and you are verified, even the advertisement, you'll get it on this site. But if you are not verified, ama your license is expired, automatically you are rejected. So I have not come to replace an agency here or to destroy jobs of people, but you have to be a valid licensed agency in order for you to be advertised on our site. And that is what we are trying to stop, people losing their money through fake agencies, because now the real agencies, they are losing credibility because there are individuals out there with unregistered licenses or, no, sorry, with unregistered traveling agency and recruitment agency as well are functioning with expired licenses. So the 504 valid licenses that are supposed to be out there functioning are not functional. Kwa nini? Kwa sababu ya wezi wote. You can apply yourself ama unaweza angalia agency and go straight there so that you can do what? You can literally go and check. Thank you so much, guys. God bless you. See you in the next one.